Jumatano tarehe 6, Alhamisi tarehe 7 na Ijumaa tarehe 8 mwezi Machi tutakuwa tumeandaa mtanange mzima, tamasha kubwa linaloitwa SDGs Mini Olympics. Hili ni tamasha ambalo kwamba linakwenda kutusindikisha kwenda kuiadhimisha na kuisherehekea siku ya wanawake duniani ambayo kwamba inasherehekewa dunia nzima kila tarehe 8 mwezi Machi. Awamu hii kama Kwale County, mashirika na wadau wenzetu kutoka Mombasa, kutoka Nairobi na kwingine kwingi, tumeamua kuja na tamasha ambalo kwamba linaenda kutilia pondo zaidi siku hii ya wanawake duniani. SDGs Mini Olympic, SDG kwa upana ni Sustainable Development Goals, ama kwa lugha tendeti ya Kiswahili ni mpango wa maendeleo endelevu. Tunapokwenda kumsherehekea mama ama kumkuza, kumpiga jeki katika masuala yake ya kimaendeleo, hali ya mama ni katika ile mipango 17 dunia iliyoleta ikasema, endapo tutashughulikia mpango hii na iweze kutimia, basi kila mwanadamu atakuwa anaishi na maisha mazuri. Mipango ya maendeleo endelevu inamgusa mama kwa njia nyingi. Tukisema mpango namba 1 ambao unasema zero, no poverty, inamchangia mama, maanake kama hakuna umaskini pia mama anakuwa amejengeka. Tunapozungumzia lengo namba 2 la kusema kuondoa njaa, basi pia mama anaguswa sana.
Angalia kama mambo ya maji, haya ni masuala muhimu sana. So ningeomba sana serikali zote, serikali kuu na pia serikali ya kaunti, waangalie sana haya maswali kwa masuala ambayo inaweza msaidia mwanamke ajumuishwe. Wajua vitu kama vile mmesema mambo ya maji, mwanamke ndio huwa anaumia sana. Kama saa hii Kinango mnavyosema, nimetoka kweli hakuna maji, na ukiangalia wanawake ndio wanaumia sana. Ukiangalia mambo ya menstrual hygiene, mwanamke ndio anahitaji maji sana, yeye ndio ana ensure kwamba kila kitu pale nyumbani kimefanyika. Ikifika pia ni masuala ya elimu, yule mtoto akifukuzwa nyumbani, kitu ya kwanza atarudi, ataenda atamwambia mama, mimi nimerudishwa. Ndio sasa mama pengine amtafute baba. But once mwanamke amekuwa included na amekuwa empowered na vile vizuizi vyote vimezingatiwa, ili swala litapungua. So waangalie sana hizo issues na watusaidie ku reduce hiyo inequality.